Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Majlis ya kumweleza mmoja katika maimamu wakubwa. Imamu huyu aliozaliwa katika nchi ya Morocco kwa sasa ambayo kwamba inaitwa Al-Maghrib. Ni mtu alikulia katika ilmu, alikuwa ni usuli, faqih, nahwi, hakuwa ni mtu wa kawaida. Alisoma ilmu kwa mashekhe wingi. Mbali ya Maghrib pia aliwahi kusafiri akaenda Hijaz akasoma, akakutana na ulama wengi, na mwisho akarudi tena Morocco, akawa katika mji wa Fas au Fez wanavyoita, na akasomesha, ametoa wanafunzi wingi pia. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na ilmu na ibada. Kukatokea alotokea, ndio akaenda katika nchi ya Marrakesh akazikwa kule, na mpaka sasa kabri lake lajulikaniwa kwa anaikwenda huzuru. Alhabib amejaliwa kuzuru, mimi nimejaliwa kumzuru na kupata pia majlis kama haya kutoka kwa mjukuu wake, tuliwahi kuhudhuria na tukaonana naye. Kwa hiyo haya mambo ni muhimu sana sisi katika seir tunapofungamana na watu kama hawa. Ikiwa wakati ulitupita katika kusoma tukabakia katika kuswali na kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba ni jambo kubwa sana, basi ni muhimu tukuze wale wanaokuja kwa yote mawili, awe anaikulia ana ilmu, ili asibabaishwe na mawimbi yanayokuja hivi sasa. Lau kutabakia tu katika majlis kama haya peke yake, mtu aweza kubabaishwa na mengi, akatoka akaonekana kwamba yale waliokuwa wakifanya wazee walikuwa wamekosea, kama tunavyoona yanavyofanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana, mimi sitakuwa na mengi, ni kuwa kama alivyokuwa al-Imam al-Jaluzi, alim abid. Kwa hiyo na sisi vile vile tushikane na yote, tusomeshe na tushikamane na sala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuliweka tu vizuri au kwa uwazi zaidi alilozungumzia Said Ahmad, ndugu yake Aidarus, Said Aidarus, kuhusu hizi makhtutat ya Dalail al-Khairat, yani alikuwa anakusudia zilopatikaniwa katika ulimwengu. Lau utakusanya makhtutat zote uziweke pamoja, basi Dalailul Khairat inatoka namba moja, hata kushinda mswahafu, hata kushinda mswahafu, yani iliyoandikwa kwa mkono. Dalailul Khairat ndio ilitoka namba moja. Wengine wanasema ni zaidi ya 30% za makhtutat ni Dalailul Khairat, kisha nyingine iliyobakia ndio vitabu vingine, yani imeshinda vitabu vingi. Na hii ni kuonesha watu walikuwa wakiandika na kuisoma na wakiweka majumbani kupata baraka za sala za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah wale walioasisi jambo kama hili, Mwenyezi Mungu awajazi khairi, awafungulie na sote tuliohudhuria. Wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.